Naibu wa Rais William Ruto amewataka viongozi wa kisiasa kuendesha kampeni za BBI bila ya kuwahadaa Wakenya.
Akizungumza katika kaunti ya Kisii, wabunge walioandamana na naibu rais wamesisitiza kwamba watamuunga mkono Ruto katika azma yake ya urais, kama Stephen Letoo anavyotupasha.
Naibu Rais William Ruto alifika katika kanisa la ELCK eneo la Itierio Bonchari, kaunti ya Kisii, katika hafla ya mchango na kupokewa na naibu gavana wa Kisii Joash Maangi na wabunge Silvanus Osoro na Alpha Miruka. Wabunge hao wakikashifu viongozi wanaoendesha kampeni za BBI kuwa na njama fiche za kisiasa wala si kuwaleta Wakenya pamoja.
Why should you tell us support BBI alafu anza kutusi deputy president? Hey bwana, that is breaking bridges. That is not building bridges.
Na kama tunajenga daraja ya urafiki na undugu kwa Wakenya, tuwache unafiki na tuwache ukora, tujenge daraja za kweli.
Ruto aliyefika Kisii takriban wiki 3 baada ya kampeni za BBI kaunti hiyo, amewataka viongozi kuwapa wananchi nafasi ya kutoa mapendekezo yatakayowafaa ndani ya BBI.
Kila mtu apewe nafasi ya kusema maoni yake. Hakuna maoni yanayozidi maoni mengine. Mjadala unaoendelea Kenya sio ya wanasiasa, sio ya viongozi, ni ya Wakenya wote.
Hakuna mwenye anapinga BBI. Let's not drive our country to a political mood.
Lakini kwa jina la Yesu Kristo tutapambana pamoja mpaka tuhakikishe ya kwamba hiyo ufisadi umetoka, ama namna gani?
Huku hayo yakijiri, aliyekuwa seneta maalum Paul Njoroge amesisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta hana deni la kisiasa ya naibu wake, hivyo basi ana nafasi ya kumuunga mkono yeyote yule.
He needs to go back to the drawing board and sit down with individuals, look for votes, not to expect Uhuru to decide to Kenyans whom they will vote for.
Naibu rais katika kaunti ya Kisii amewataka wale wanaohudhuria mikutano hiyo kukomesha siasa za chuki. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.